Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mudrik Ramadhan Soraga amefungua mfumo wa AirPay ambao utarahisisha katika ulipaji wa vitu mbalimbali, na amesema kwamba serikali itahakikisha inatumia mifumo ya kisasa katika ulipaji wa vitu vyote ili kuondoa ubadhirifu katika maeneo mbalimbali.
Tangazia dunia kwamba sasa hivi Zanzibar imefunguka kama ni sehemu ya kuvutia wawekezaji katika TEHAMA, lakini vile vile lengo la pili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sasa Zanzibar inakuwa ni kitovu cha TEHAMA ama ni tech hub kwa upande wa East Africa, na tunaamini kwamba tunao uwezo wa kushindana na masoko makubwa sana ambayo tayari yako established ikiwemo Nairobi, ikiwemo Rwanda. Sisi kwa upande wa Zanzibar tunaamini kwamba tuna uwezo kubwa sana wa kualika haya makampuni na kuweza kuwekeza hapa.
Tunaendelea kuboresha sheria zetu ili wawekezaji, unajua wawekezaji wao wanachotaka ni kupata faida, lakini sisi kama serikali tunaangalia maendeleo ya wananchi wa kawaida. Lakini sio tu maendeleo ya wananchi wa kawaida, pia tunahakikisha vile vile mifumo ile inafanya kazi ili kuhakikisha kwamba wadau wanapata huduma bora.
Is again to give the business owner a single device or a single system that will do everything from them, from invoice generation to payment collection to bill payments, all of it. It's single investment. We don't want to load them up with additional costs when they don't need it.
Uwepo wa mfumo wa AirPay utaunganisha mifumo yote ya ulipaji kwa njia ya simu pamoja na benki. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.